Naam, habari za asubuhi mpenzi mtazamaji wa Icon TV, na karibu sana tuweze kuyasoma kwa pamoja vichwa vya habari vilivyojiri katika magazeti ya leo Februari 9, 2020. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini mkononi mwangu nina magazeti manne. Nipo na gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu, lakini nipo na gazeti la Mwananchi Tanzania, nipo na gazeti la Habari gwiji la habari, nipo na gazeti la Habari Leo gwiji la habari, lakini nipo na gazeti la Mtanzania fikra ya kinifu. Na nikianza moja kwa moja na gazeti la Tanzania Daima linaandika kwenye kurasa zake za mbele, Kinana Makamba wang'oka CCM, mmoja asema aulizwe habari za kilimo na si siasa. Ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Jinsi diwani wa CCM alivyonaswa na rushwa ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 4. Lakini siasa za Lissu zito tishio, wasema yaliyopita si ndwele, wataka wasonge mbele, ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Neki akana kuhusika na zuio la mikutano ya kisiasa ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 2. Kama tunavyofahamu kwamba siasa sasa hivi mikutano ya hadhara imezuiliwa, kwa hiyo nafikiri ni habari ndio hii hapa. Lakini polisi wazuia mikutano ya Mnyika, wazuia mkutano wa Mnyika kwa sababu ya ujenzi, ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Katika habari za michezo, Papa Muringa anatupia tu, ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 24 wa gazeti hili la Tanzania Daima kama linavyoonekana pia katika kurasa zake pia za mbele. Lakini nipo na gazeti la Mwananchi Tanzania linaandika Kinana Makamba sasa shubiri CCM, ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini aliyechana kitabu cha dini afikishwa mahakamani ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 5. Moto wa waka maaskofu KKKT ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 4. Sababu za Simbeye kung'atuka TPSF hadharani ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 4. Lakini katika habari za kimataifa, Wakenya wamuaga kimataifa Rais Daniel Arap Moi kuzikwa Jumatano ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 29 kama linavyoonekana pia gazeti hili la Mwananchi katika kurasa zake za mbele. Lakini nipo na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari, linaandika wanaojipitisha kupekwa CCM, ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini wafanyabiashara ndogo ndogo almasi waula ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 2. JPM atunuku kamisheni maofisa kabineti 128 ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Pinda wang'oeni makada wala rushwa ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 3. Lakini katika habari za michezo linaandika Yanga yalipiza kisasi kwa Ruvu ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 24 wa gazeti hili la Habari Leo kama linavyoonekana pia katika kurasa zake za mbele. Lakini nipo na gazeti la Mtanzania fikra ya kinifu linaandika Makamba Kinana wanajambo. Kuna taarifa kwamba viongozi hawa wastaafu wamegoma kuhojiwa na kudaiwa kuwa walikuwa tayari hata ikiwezekana kuondoka ndani ya CCM. Ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 4. CCM yaweka kifungo cha maisha mgombea atakayekutwa na rushwa. Ni habari ambayo inapatikana pia katika gazeti hili la Mtanzania fikra ya kinifu. Lakini staili ya kuaga mwili wa Daniel Arap Moi Kenya yazua mjadala ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mtanzania. Lakini wanasayansi Urusi waamini Marekani ndio iliyotengeneza virusi vya corona ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 20. Guardiola hamtaka Messi kubaki Barcelona ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 23 na ni habari ya michezo. Nikushukuru pia kwa kuwa pamoja na sisi. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini bado niendelee kukusihi kwamba endelea kusubscribe YouTube channel yetu. Jina ni moja tu, Icon TV TZ, lakini endelea pia kutufuatilia kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Nazungumzia Instagram, Facebook na Twitter. Jina ni moja tu, Icon TV TZ. Lakini nikushukuru pia, shukrani kubwa kabisa ziende kwa Kesi ambaye ndio ambaye anatuwezesha sisi kuweza kusoma magazeti haya kutokea moja kwa moja katika kituo cha mabasi cha Makumbusho. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, shukrani sana.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.